Kila mmoja wetu ameumbwa kwa namna yake na upekee wa hali ya juu, hivyo kumtofautisha na mwingine kutokana na umbo, rangi pamoja na mwonekano. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakionekana wa ajabu kutokana na kuwa na mwonekano tofauti sana ikilinganishwa na watu wengine wanavyoonekana. Hakuna aliye bora zaidi ya mwingine. Hivyo hii inaleta taswira ya kuwa binadamu wote ni sawa licha ya kuwa wana tofauti za kimuonekano ama namna yoyote ile. Bila shaka umewahi kusikia ama kuona mtu aliyezaliwa na alama fulani kwenye mwili wake ambayo mara nyingi imekuwa na rangi tofauti na ngozi yake. Wengi wetu tuna alama hizo licha ya kuwa zinatofautiana maeneo zilizopo pamoja na ukubwa wake. Baadhi ya watu ambao wamekuwa na alama hizi wameonekana kuogopa, ili hali ni jambo la kawaida kabisa kuwa na alama hii ya kuzaliwa, na inaelezwa kuwa inaweza kuwepo katika eneo lolote lile la mwili kuanzia kwenye vidole hadi kichwani na kwa namna tofauti. Wataalamu wanasema kuwa zipo aina nyingi sana za alama za mwili. Zipo alama ndogo, lakini kuna zile ambazo zinachukua eneo kubwa la mwili. Leo tunafunga safari hadi huko nchini India ambapo nakukutanisha na binti afahamikaye kama Nasim Banu, ambaye kovu ama alama yake aliyozaliwa nayo imechukua karibu nusu ya eneo la sura yake, na kinachotisha zaidi ni kuwa alama yake ni nyeusi. Inaelezwa kuwa msichana huyu ana umri wa miaka 27 na anaishi katika jiji la Jaipur nchini India, na anasema kuwa amekuwa akipata changamoto kubwa sana kutokana na muonekano wake kiasi cha kukosa mwanaume wa kumuoa. Inaelezwa kuwa tangu utotoni Nasim amepitia masaibu mengi sana hadi alipofikia ambapo anasema kuwa alikuwa akikejeliwa sana wakati akiwa shuleni na imemuia vigumu sana kupata kazi kutokana na alama yake. Miongoni mwa ndoto alizonazo Nasim kama ilivyo kwa wanawake wengine ni kuwa anatamani kuolewa, lakini amekuwa akiumia zaidi pale ambapo anaona rafiki zake pamoja na ndugu zake wakiolewa huku yeye akiendelea kukataliwa. Kutokana na muonekano wake, msichana huyu amekuwa na woga, hivyo mara chache sana hutoka nje akihofia watu kumzungumzia vibaya. Anakaa ndani tu na kufanya shughuli zake za ndani za kawaida. Nasim anasema pia kuwa kiujumla alama yake ya kuzaliwa imemharibia sana maisha yake na vipo vingi sana ambavyo ameshindwa kuvipata ama kuvifanya kutokana na hali yake. Hata hivyo, miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo Nasim amekuwa akisema ni kuwa anatamani sana kumpata mume ambaye atamjali na atakayempa matumaini kila muda kuwa mambo yote yatakwenda sawa kabisa. Je, ungebahatika kukutana na mwanamke huyu kutoka nchini India, kipi ambacho ungemshauri? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini. Kwa habari za kipekee katika dunia, usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe pamoja na notification button, yani alama ya kengele, ili tuzidi kuwa pamoja katika video zinazofuata.